Mwenyezi Mungu habadilishi mazuri aliyowapa watu, hata hao walinzi aliyowekea mbele yao na nyuma yao hata waondosha, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka kwanza wao viumbe wabadilishe mazuri yaliyomo katika nafsi zao. Wa idha arada Allahu biqaumin su'a, na wakati atapotaka Mwenyezi Mungu kwa kikundi fulani cha watu kuwapelekea ubaya, kwamba sasa nawatia adabu, basi naam, fala maradda lah, hakuna yoyote awezaye kurejesha ubaya huo. Si nguvu za Marekani wala Mrusi wala Mfaransa wala Mwingereza wala mwingine yote yule. Fala maradda lah wama lahum, na hawatompata wao, min dunihi, kinyume na yeye Mwenyezi Mungu, min walin, yoyote aliyemlinzi wa kuwalinza na hatari ambayo Mwenyezi Mungu anawapelekea. Ni sura Ar-Ra'd aya nambari 11 imeeleza hivyo. Lakinnana, lakini sisi, samaina al-ashyaa, tumeyapa jina mambo, bighairi asmaiha, majina yasiyokuwa yake tumeyapa. Samaina dina, tumeichukua dini yetu ya Kiislamu tukaipa jina, tukaitaje? Tukaiita rajia, ni kurejesha nyuma maendeleo. Tuna mambo mbele ya Mwenyezi Mungu sisi. Anaosema Uislamu umewaweka watu nyuma, anayesema Uislamu umevuruga maendeleo si mwingine hivyo, ni wale wale wenye majina ya Kiislamu, ni wale wale tunaoswali nao pamoja. Tumeichukua dini tukaipa jina jingine, tukaita nini? Rajia, ni kitu chenye kurejesha maendeleo. Na wale Waislamu wanaojitahidi kutekeleza maamuru ya Mola wao siku zote wanapewa jina si lao, wanaambiwa wao fundamentalisti, wale ni watundu, wahuni, ni watu wanaotaka fujo, na halafu majina mengine siasa kali, na halafu majina mengine magaidi, na halafu majina mengine na haya na haya na haya. Samaina al-ashyaa, tumeyapa mambo matukufu ya Mwenyezi Mungu majina ambayo ghaira asmaiha, siyo majina yake. Leo dini ya Mwenyezi Mungu imepewa jina kuambiwa rajia, ni kitu chenye kurejesha nyuma maendeleo. Maana.